Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimetinga maeneo ya Kinondoni Studio, nimekuja kukutana mwenyewe anapenda kujiita star wa zamani Jike Shupa, lakini jina lake halisi anaitwa Zena Abdalla. Niko naye hapa, tunaweza tukazungumza naye mawili matatu. Mambo
Mambo poa dada Imelda.
za siku?
Salama za siku nyingi dadangu.
Mimi mzima. Labda unafanya nini zaidi?
Mimi kwanza na kazi zangu ambazo zinaniweka mjini, nafanyaga kibao kata. Aya, nauza lotion, napikaga chakula cha oda kuanzia 30,000, napeleka kwa mtu afanya kipaimara, ananipigia, chukua tupikie chakula hivi na hivi. Nachukua napikia chakula changu cha oda nini, maisha yanaenda.
Na kipindi cha nyuma baada ya kujifungua kama mwezi mmoja tuliweza kuonekana kwenye vibao kata. Watu wengi wakaanza kusema kwamba sijui kama hata mtoto uliomzaa anaweza ukamlea vizuri. Hili pia likoje?
Mimi nilipojifungua tu nimekaa kama miezi mitatu nikaanza kazi. Sasa huwezi ukakaa nyumbani miezi yote mitatu, miezi yote sita, miezi nani mwaka au mpaka mtoto akue. Mtoto wangu atakula nini? Mimi mwenyewe nitaishi vipi? Ushanisoma. Kwa hiyo mimi nianze kazi. Kweli nianza kazi, nianza kufanya vibao kata vyangu wapi wapi wapi, ila siwezi kusafiri kutokana na mtoto. Kwa naenda usiku, kwa kama mida kama hii saa hizi kuanzia asubuhi mpaka jioni nakaa naye, nacheza naye, kisha mida kwenda kazini saa 4 saa 5.
Na kurudi nyumbani saa ngapi?
Kuja kurudi nyumbani mpaka saa 12.
Kwa saa 12 asubuhi ndio unaingia ndani.
Naingia ndani ndo nakutana na mtoto wangu.
Na hii haileti shida hata yeye mwenyewe kwa mtoto.
Anakuwa yule anachompendea mtoto wangu akilala kuanzia saa 10 na akilala kuanzia usiku. Jua anaamka kesho yake.
Huko nyuma najua ulikuwa ulijulikana sana, lakini ulijulikana kinamna nyingine. Ulikuwa ni mzazi mwenza wa mwanamuziki maarufu sana ambaye pia huko nyuma alikuwa akitamba, JUMA NATURE. Huu uhusiano vipi? Je, najua mna mtoto, mnaendelea kuwasiliana na mtoto wenu yuko wapi?
Afu sija kudate na mtu anamzungumzia. Sio kweli.
Sio kweli, na kati sisi ndio tulikuwa tukiandika habari zenu mpaka mimba umepata na mtoto hasa alikuwa anakaa huko nyumbani kwake. Kwani sasa mtoto anaishi anakaa wapi?
Imelda, sio kweli bana, sijazaa naye. Mbona mnang'ang'ania nimezaa naye, nimezaa sijazaa naye. Tuongee swali lingine. Kama kuna maswali da Imelda.
Sasa leo mfano akisikia ukimkana kwamba hujazaa naye inakuwaje?
Da Imelda mpaka unaniuzi. Jua nakuheshimu. Tuongee swali lingine.
Haya basi, nafikiri JUMA NATURE umeliua kijanja janja. Basi tuongee. Na sasa hivi nasikia una kibao kata cha msibani. Maana ninavyojua kibao kata watu wanacheza jukwani, wanavaa zile nguo tata tata. Sasa hii ya msibani inakuwaje?
Yaani kwa sasa hivi kwanza nataka nitoe ofa. Msiba huu wa kwanza naenda kupiga kibao kata mpaka msibani. Naitwa kibao kata mpaka msibani.
Kibao kata mpaka msibani.
Ehe. Yaani hicho kibao kata mpaka msibani, yaani wale wajuba wale wakasome.
Kinakuwaje hicho?
Wajuba wale wajuba si wa Ghana si wapi wakasome. Yaani kocha kwangu hicho, yaani uji.
Kwa unakuwa na watu wako kabisa.
Yaani na watu wangu kabisa kwenda kucheza kwenye kibao kata cha msibani. Wanavaa madela yao kama haya. Tunafika paka pale msibani. Then tunafanya kazi yetu.
Sasa mnakuwa na ngoma, maana kibao kata ni mziki na pale ni msibani watu wanalia, hiyo inakuwaje?
Kwa iko kibao kata chenyewe jinsi kinavyokuwa, yaani mpaka msiba wa kwanza utapokuwa nitakiona. Mje waje wakione. Yaani bonge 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 la show. Yaani wajuba wakasome. Wajuba wasome tena. Hata sisi hiyo hatari.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, katoa ofa kubwa kwa yeyote ambaye msiba wa kwanza anataka kuonyesha mfano wa kibao kata. Kwa hiyo amesema atajitolea bure. Na kuhusiana na kibao kata, wewe utakuwa ni kiasi gani unafanya?
Hayo wenyewe tunajua tunafanyaje, tunaongea vipi, lakini hatuwezi kuongea kwenye media. Wenyewe tunaongea kwenye simu, aje kesho tunakuhitaji bwana, tuna baa yetu iko sehemu fulani, tuna lounge yetu iko hivi na hivi na hivi. Tunajua wenyewe tunajua tunaongea vipi. Lakini sio tuongee hivi, hamna kitu kama hicho.
Hii kwa kweli ni mpya. Hii ya kuisikia kibao kata hichi cha msibani, hii nafikiri itakuwa ni mpya zaidi. Na unawaambia nini sasa watazamaji kuhusiana na hichi kibao kata?
Wakisubiria kama mbona wakina Wajuba watu wanakifurahia na wanaposti nini na nini. Na mimi cha kwangu atakiposti kibao kata cha Jike Shupa mpaka msibani.
Maana kuna watu wengine wanakujua kwa kulia, na wewe utakuwa pia na hiyo nani ya kulia.
Mimi kwanza na watu wa kulia nao.
Kweli?
Nao watakulia huwa nao wanakodisha kwenda msibani, wanakulia nao ndio watu wengi wanakuja kunikodisha mimi. Watu wangu wanaolia.
Kwa hiyo wale wengi wanaolia msibani wanakuja kwako?
Wale ni watu wangu mimi.
Na ni shilingi ngapi wakija kukodisha?
Ndio maana nakwambia maelewano tukaongea kwenye simu, bana Jike Shupa sisi tumefiwa na mtu wetu ila waliaji hakuna. Kwa hiyo watakuja kwangu pale tutaongea, nitachukua watu wangu, nitaenda. Mimi mwenyewe nilikuwa nishawahi kufanya hiyo kazi, nikaenda kulia kwenye msiba mtu. Akanipa hela yangu, nimelia mpaka basi. Nikachukua changu nikaondoka.
Kwa hiyo kuna mtu akuita msiba wa kulia ukaenda.
Nikaenda Jike Shupa bana, mimi na msiba wangu hivi na hivi, ila pale nyumbani kwetu kama sisi watu wazungu. Nikamwambia haina shida, mimi nitafanya hiyo kazi, nipeni hela yangu. Kweli nikaenda, wale waliokuwa wamekaa pembeni wote nao wakaanza kusema, jamani huyu kweli mfiwa kwa kaingia na naliu. Kaingia na uchungu, analia hivi. Maana nitaka nimtoe paka maiti kwenye jeneza, nimchukue nikimbie naye. Uchungu uliokuwa nao.
Na hao watu ambao wanaenda kulia una watu wako wangapi? Ni wanawake au umechanganyika wanawake na?
Kuna wanawake na wanaume. Wanaume wanakaa sehemu, wanaume wanakuwa na majonzi. Wanalia hivyo. Wanawake ndio tunagaragara. Jamani hela hizi zitatuua. Mungu wetu tusaidie sisi viumbe vyako.
Kwa hiyo mnakuwa na sare zenu.
Tuna sare zetu, vitambaa vyetu vyeusi au vyeupe, inategemea na msiba wenyewe unavaa sare sare ipi. Kwa hiyo tunulia sare, haya nyie vaeni hivi. Basi tunavaa.
Haya, baada ya kuonekana kwenye ile video ya Jike Shupa ukiigiza, wenyewe walikuwa wanasema kama kuigiza kama Shilole, lakini kwa kuna bifu fulani ilikuwa kati ya wewe na Shilole. Vipi sasa hivi?
Kweli sijui kitu kama hicho. Sijawahi kugombana na mtu mimi.
Lakini kulikuwa kama kuna bifu fulani kwa sababu inaonekana uko mnafanana, kwanza mnafanana sana na Shilole vitu fulani.
Sio kweli, hamna kitu kama hicho. Huyo mtu unamsema yeye ni mweusi, mimi ni mweupe. Kwa hiyo hapo wana vitu different, tofauti. Kwa hiyo watu tunajua watu wa Bongo wanapenda kufananisha.
Lakini baada pia ya kuonekana kwenye ile video ya ile nyimbo, haukuwahi tena kufanya nyimbo nyingine, labda ni nini? Kwa sababu ya
Nimefanya nyimbo nyingi na Imelda, nimefanya nyimbo nyingine na Nuh, nyingine inaitwa Mama Ntilie. Nimefanya nyimbo nyingi, nyimbo nyingi tu nimezifanya.
Na sasa hivi mtu akitaka labda kuja nani kwenye video yake, labda unatoza shilingi ngapi?
Hiyo tu anakuja DM tunafanya hivi na hivi, Jike Shupa nakuhitaji hivi na hivi, najua jinsi gani kama mimi nitamwambia shilingi ngapi. Basi tunafanya kazi.
Watu wengi walikuwa wanasema sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Kiswahili, Waswahili wanasema kumbemenda mtoto, kwa maana walikuwa wanaona kama ni mwanamke fulani haujatulia, lakini una mtoto mdogo. Hebu hili liweke wazi pia.
Yaani sikilizeni kwa vile nyie vijusi. Mpo? Mimi mmeona, mimi uchizi wangu wa huko Instagram, lakini sio kwa mtoto wangu. Mpo? Basi sijawahi kubemenda hata siku moja mtoto wangu. Mwangalieni Kizi jinsi alivyo. Upo? Afya ile pale, mtoto amemnyonyesha miaka 2. Kwa nasema nimembemenda mtoto na wakome.
Na kwanza kwenye kuhusu kunyonyesha, tukasema hata Jike Shupa anyonyeshe mtoto wake, kuto kuhangaika.
We, nimeionyesha kuanzia mtoto wangu nimemwachisha juzi tu hapa. Na sasa hivi ana mwaka mmoja. Amenyonya ziwa la mwaka mmoja na nusu, amenyonya mwaka mmoja.
Kwa watu wanaosema hayo maneno unawaambia tafadhali zao.
Tena naambia tena mnikome, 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 mnikome. Oh, sijui Jike Shupa atambemenda yule mtoto, sijui kimekwenda kimerudi, kiko wapi mnaomboka nyinyi. Mtoto wangu ndio huyu hapo ameshakuwa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kuna mtu ambaye anakuangalizia mtoto wakati ukiwa kwenye shughuli za hapa na pale.
Nipo kuna mtu nimemwajiri kwa ajili ya kazi hiyo ya kumwangalia mtoto. Kwa hiyo huwezi ukatoka huko ukamwacha mtoto peke yake, lazima umwache mtu amwangalie.
Vipi kwa upande sasa wa familia yako, kwa sababu unajua kuna mwingine unaweza ukafanya vitu haelewi, labda mzazi, labda una wazazi, una ndugu wakakuchukulia tofauti.
Hamna, ndugu zangu wapo, baba yangu yupo, anaishi Kigamboni. Kwa hiyo tunajua familia zetu zina dini dini za hawataki mambo hayo. Kwa hiyo na mimi mtoto wangu, mtoto wao nimeshachagua maisha ambayo naishi mimi. Kwa hiyo mimi sipendagi kupangiwa. Napenda niishi kama mimi ninavyotaka mwenyewe. Bwana mimi nataka kuishi hivi, niishi hivi hivi.
Ushawahi kutokea mgogoro kati ya wewe na wazazi wako kutokana na hivi vitu?
Sana tu. Sana sana. Mgogoro mkubwa.
Lakini sasa hivi wameelewa.
Wameelewa, wanajua mtoto wetu bwana ndio hivyo, yeye kama maisha yake anayotaka basi.
Kipindi fulani kama mwaka mmoja hivi ulikuwa na ukaribu sana na Wema Sepetu, mpaka kipindi kile alipohamia Chadema ulikuwa naye na wewe ulikuwa unavaa mpaka zile skafu. Sasa hivi vipi?
Hamna, unajua tena nani ilikuwa kipindi kile alikuwa kwenye matatizo, lazima mtu umfariji. Unajua kule sio kuzuri alipokuwa. Kipindi kile Wema alipokuwa kule kwenye matatizo. Kwa hiyo tukawa kumfariji, kwa tunaendelea kumfariji, tumemfariji mpaka amekuwa sawa, basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo kule chini sio kuzuri. Mtu anapoenda polisi sio pazuri kule. Kwa hiyo namtoa mawazo ya kule, basi maisha yakaendelea.
Swali langu mwisho nataka kuuliza, katika nyumba zako zote ulizokuwa unaishi, mara nyingi wenye nyumba ulikuwa unaingia nao mgogoro sana, kwa sababu ya walikuwa wanaona kuna wanaume ambao wanaume na mme tata walikuwa wanaingia ndani kwako, wanakaa asubuhi, mchana, jioni, ilikuletea sana shida, ambapo kuna kipindi tulishawahi kutoa kwenye vyombo vya habari, ushawahi kuonekana kwenye vyombo vya habari watu wakifukuzwa kwa ajili ya wanaume tata. Labda sasa hivi ni vipi, bado uko nao? Na kwa sababu sasa hivi pia una mtoto pia nyumbani.
Sasa hivi naishi mimi. Kweli changamoto hizo zilikuwepo daima, tena zilikuwa kubwa sana. Sasa kaona mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, afu na mtoto huyu, afu mwanangu atakuja kuwa na maisha haya sio vizuri. Kwa hiyo maisha yale nimeyakataa, sasa hivi niko mimi na mtoto wangu na baba watoto wangu basi.
Kwa kumbe unaishi na baba watoto?
Na hivyo ndio sasa umbea wako. Maliza kazi yako.
Sasa umesema maana yake sana kwa sababu baba watoto yupo.
Ndio hivyo tunaishi watatu tu, mimi, Kizi na dada basi.
Aha. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri Jike Shupa ameweza kuelezea vitu mbalimbali kuhusiana kwanza na kufumaniwa na mume wa mtu, lakini pia kuhusu malezi yake na mtoto wake huyu Kiz, na kingine kuhusiana na uhusiano uliokuwepo kati ya yeye na mzazi mwenzie JUMA NATURE. Mimi naomba kwanza pia niwashukuru sana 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 Sofia Masawe kwa kuweza kunipa kitambaa kizuri kama hiki, lakini pia fundi wangu Joyce Magoa kwa kunishonea. Kwa kweli nao ni moja ya watu wameweza kufanya interview hii ikaenda vizuri. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa na Jimmy, na kuomba na kukusihi uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.